Hujambo na karibu. Baadhi ya wabunge wamepuuzilia mbali uamuzi wa Mahakama Kuu uliobatilisha hadhi ya muungano wa Kenya Kwanza kama walio na wengi wa wabunge katika Bunge la Kitaifa, wakisema kuwa hauwezi kutekelezwa. Akizungumza katika kipindi cha Daybreak cha Citizen hii leo, mbunge wa Ugenya David Ochieng alisema kuwa uamuzi huo hauna maana kwa sasa, kwani siasa zimebadilika tangu uchaguzi wa mwaka 2022 na ni bunge pekee linaloweza kushughulikia mzozo huo. Sitaki hili kuwa suala linalotegemea uamuzi wa majaji pekee. Hili linapaswa kuachiwa bunge kwani ndivyo inavyopaswa kufanya kazi, alisema Ochieng. Uamuzi huu utawezaje kutekelezwa sasa? Mbunge wa kike wa Laikipia, Jane Kagiri, aliunga mkono kauli hiyo, akisema kuwa vyama vingi viliondoka katika muungano wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Raila Amolo Odinga baada ya uchaguzi wa mwaka 2022. Aliongeza kuwa Kenya Kwanza itapinga uamuzi huo mahakamani. Uamuzi huu umepitwa na wakati kwa sababu vyama vingi viliondoka Azimio, na ninakumbuka wengi wao walisema kuwa walilazimishwa kubaki Azimio wakati huo, alieleza Kagiri. Kwa upande wake, mbunge wa Eldasa Adan Keynan alisema kuwa uamuzi huo ni njama ya kisiasa dhidi ya muungano wa Kenya Kwanza. Alisisitiza kuwa kutangazwa kwa Kenya Kwanza kama wenye wengi wa wabunge kulifanyika kwa kuzingatia mabadiliko ya uaminifu wa kisiasa kabla ya kuchaguliwa kwa Spika Moses Wetangula, na hivyo bado uamuzi huo unapaswa kuheshimiwa. Uamuzi huu unajaribu kuingilia uhuru wa bunge, unajaribu kushughulikia masuala ya kisiasa ambayo yanapaswa kuachwa kwa wanasiasa. Kwa hivyo, uamuzi huu hauna athari yoyote kisheria, alisema Keynan. Jopo la majaji watatu, John Chigiti, Lawrence Mugambi na Jairus Ngaah, liliamua kuwa muungano wa Kenya Kwanza si wengi katika bunge la kitaifa na hauwezi kudai hadhi ya juu bungeni. Aidha, mahakama ilitaja kuwa nafasi ya Spika Wetangula kama kiongozi wa chama cha Ford Kenya ni kinyume cha katiba na alipaswa kujiuzulu kutoka uongozini wa chama mara tu alipochukua nafasi ya spika wa bunge. Nafasi mbili alizoshikilia ni kinyume cha sheria na katiba. Mara tu alipochaguliwa spika wa bunge la kitaifa, alipaswa kuacha kuwa kiongozi wa chama cha Ford Kenya, waliamua majaji hao. Hata hivyo, Wetangula alijibu haraka kwa kusema kuwa mahakama haijatoa amri yoyote ya kumtaka aondoke kwenye nafasi ya spika wala kuachia uongozi wa Ford Kenya, akitaja uamuzi huo maoni ya kawaida yasiyo na athari yoyote kisheria. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Taka zimekuwa changamoto katika eneo lako? Kifagio Garbage Collectors ndio suluhisho unalohitaji. Tumejitolea kuhakikisha mazingira yako yanabaki safi na salama. Timu yetu imebobea katika ukusanyaji na utunzaji wa taka kwa njia rafiki kwa mazingira. Tunatoa suluhisho linalolingana na mahitaji yako, iwe ni nyumbani, kazini au kwenye taasisi. Tunatoa huduma zifuatazo: usafi wa kila wiki na mara moja kwa mwezi, usafirishaji wa taka kubwa, bulk waste, taka zinazoweza kurejelewa, ulinzi wa mazingira kwa kila hatua tunayochukua. Tupigie leo na ujiunge na familia ya mazingira safi. 0798 558 240 au 0721 708 850. Kifagio Garbage Collectors, tukusafishie taka, tukuwekee tabasamu. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka. Asanteni.